Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wagonjwa 37 waliokuwa wameambukizwa virusi vya Corona wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitisha kwamba hawana maambukizi ya COVID-19. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu wakati akipokea msaada wa sabuni na fedha kutoka kampuni ya Azam Group ya jijini Dar es Salaam.
Jumla ya wagonjwa watu ambao wamepata maambukizi ni 284. Na katika watu 284 tuliweza kupata bahati mbaya vifo 10, na kwenye vifo 10 tukabakiwa na wagonjwa 274. Na kwenye wagonjwa 274 wagonjwa 11 tuliwashawatolea taarifa kwamba wamepona. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tukitoa hawa wagonjwa 11 ambao tuliwaruhusu na vifo 10, tunabakiwa na watu 263.
Wagonjwa 37 waliokuwa wameambukizwa virusi vya Corona wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitisha kwamba hawana maambukizi ya COVID-19.
Sasa ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais, katika watu 263 watu 108 hawana ugonjwa wowote, hawana homa, hawana kifua, hawana kikohozi, hawana chochote, ila tuliwazuia kwenye vituo ili kusubiri majibu, vipimo vya mwisho kuthibitisha kama hawana maambukizi kabla ya kuwaruhusu kwenda nyumbani.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu wakati akipokea msaada wa sabuni na fedha kutoka kampuni ya Azam Group ya jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo leo hii tumeruhusu watu 37. Habari njema, leo tumeruhusu watu 37 wameenda nyumbani na vipimo vyao vimeonyesha hawana maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, tusiwanyanyapae. Ni wenzetu, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Na wengine vipimo vyao vinasubiri ndani ya siku 2-3. Hawa watu 108 wote tutawaruhusu kurudi majumbani. Lakini nitoe angalizo, hata kama umepona korona unaweza ukapata tena maambukizi. Kwa hiyo niwaombe wajikinge. Tumewapa elimu ya kujikinga na kujilinda, lakini pia wakatoe taarifa na elimu zaidi kwa familia zao na jamii zao. Sio kila mwenye mafua na homa na kikohozi ni korona. Bado magonjwa mengine yapo, malaria ipo, kifua kikuu kipo, kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana shinikizo la damu. Kwa hiyo tusiwanyanyapae wagonjwa wanapokwenda kutafuta huduma. Lakini ninachoomba, kama una mafua, una kikohozi, ni vyema ukabaki nyumbani, usiende kuchanganyikana na wengine. Endapo umezidiwa, nenda hospitali, lakini kwa kuchukua tahadhari. Vaa maski ukifika pale reception. Zingatia umbali wa mita angalau 1 kati yako na mtoa huduma. Na watoa huduma tunawakumbusha kuzingatia kanuni za udhibiti wa maambukizi. Wamefundishwa. Na habari njema ambazo nataka kusema, hakuna mtoa huduma wa afya ambaye amepata maambukizi ya COVID kwa kumhudumia mgonjwa katika vituo, kwa sababu wale tumewafundisha wanazingatia miongozo ya IPC, Infection Prevention and Control. Kwa hiyo hawa wanaoenda ni kwa sababu labda kuna zahanati mtu kaenda, lakini kwenye vituo vyetu wahudumu wa afya wote wako salama. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wa Tanzania, kama serikali tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunapambana na korona na tutaishinda korona.
Subscribe Mwananchi Digital.